Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi ulumihi fi ad-darain, amin. Bado tuko katika mlango wa riba. Mlango huu mlango mkubwa kweli kweli. Kwenye fiqh ndio una upanuzi zaidi. Hapa tuna mambo ya ikhtisari tu. Haya, tuko katika bado masharti yaliyowekwa kwamba katika vitu vya riba watu wakiuziana lazima viwe mithlan bimithlin sawaan bisawa. Ufahamu? Sasa tuko katika hadithi ya an Ma'mar bin Abdullah radhiyallahu anhu. Hadithi inatokana na Ma'mar bin Abdullah, Mwenyezi Mungu amradhi, qal inni kuntu asma'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika yangu mimi nilikuwa namsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema, si mara moja si mara mbili, atuamu bituami, chakula kwa chakula, mithlan bimithlin, watakuziana chakula kwa chakula, basi mithlan bimithli, mfano kwa mfano. Wa kana tuamana yawmaidhin shairu, anasema Ma'mar radhiallahu anhu, ilikuwa chakula chetu wakati huo ilikuwa ni shair, sampuli ya ngano ni shair. Rawahu Muslimun, hadithi ya Imam Muslim. Naam. Hadithi hii anasema hupo ndani ya Ibana, kad ikhtasara al-musannif hadha al-hadith. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah amefupilizika na hadithi katika kipande kidogo tu hichi. Walahu qissa kwa dheli kama akhraja Muslim. Hadithi hii ina kisa na kuna kitu cheki kinafuata hadithi kama inavyokuja. An Ma'mar ibn Abdullah annahu arsala ghulamahu biswa'i qamhin. Ma'mar ibn Abdullah radhiallahu anhu alimtuma kijana na pishi ya ngano inaitwa qamh. Kama mchele, kuna pishori, kuna kitumbo, kuna mambea, kuna pembe. Basi na ngano kuna qamh, kuna buru, kuna shair, kuna hinta, zote ni ngano hizi. Tayeb. Faqala, akamwambia bihu thumma ishtari bihi sha'iran, kampa ngano inaitwa qamh, ambia uza hii kisha uchukue, uzie kwa nini? Uchukue shairi. Unafahamu? Kampa arsala ghulama biswa'i qamhin, amemtuma kijana wake na pishi ya ngano ya sampuli ya qamh. Faqala bihu thumma ishtari bihi sha'iran, uza hii ngano hii, ukishakuuza thamani yake nunua shairi, ishtari bihi shaira. Au hii kwa sababu inaonyesha hapa ilikuwa ni ngano kwa ngano, na huyu kafanya kama ni kitu kimoja chote hichi, kama ni nau moja, hii shair na hii qamh. Fadhahaba alghulam, yule kijana kenda, fa akhadha sa'an wa ziyada ba'd sa'in, kapoa pishi, alikuwa rudi na pishi huyu, sawa. Akitoa pishi ya qamh achukue pishi ya shairi. Sasa yeye Kachukua pishi ya shairi na ziada. Sawa. Walamma jaa Ma'mara akhbara bidhalik, alipomjia huyu Ma'mara, huyu ghulam akampa habari huyu Ma'mara ambaye ndio yule mtumwa ambaye ndio sahaba radhiallahu anhu. Faqala lahu Ma'mar, Ma'mar akamwambia yule kijana, lima fa'alta dhalika, kwa nini umefanya hivyo? Intaliq faruddahu, ondoka nenda karudishe. Wala ta'khudhanna illa mithlan bimithlin, usije ukachukua ila wewe umechukua. Mfano kama mimi nakupa pishi moja ya qamh, uichukue pishi moja ya shair. Tupo? Naam. Fa inni, anasema ule Ma'mar, hakika yangu mimi kuntu asma'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa namsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema, si mara moja si mara mbili, at'amu bitu'ami, chakula kwa chakula, mithlan bimithli, kwa watu wamezana chakula kwa chakula, mithlan bimithli, tumepita nyuma kule, sawaan bisawain, sawa eh? Tayib. Wakana, akawa anasema yeye huyu Muammar radhiyallahu anhu, wakana tuamana yawmaidhin ash-sha'iru, ilikuwa chakula chetu wakati huo ilikuwa ni shairi. Kila lahu, akaambiwa fa innahu laysa bimithlihi, akaambiwa hii hakuwa mfano wake, kwa sababu shairi ni kitu kingine na qamhu ni kitu kingine. Unafahamu eh? Ngano lakini sampuli mbalimbali. Makhtalifiano wanazuoni kuhusu vitu hivi. Faqala inni akhafu an yudhari'a, sasa mimi nahofia kwamba vimefanana. Mfahamu an yudhari an yushabiha, kufanana. Mfahamu eh? Mimi nahofia kwamba vitu kufanana, ndio maana nimefanya ihtiyat kutoka shakani kwamba iende sawa sawa, mithlan bimithli, sawa eh? طيب، فأورد المصنف من الخبر ما يؤيد مذهبه. Anasema huyu kwenye Ibana kwamba al-Imam Hafidh al-Asqalani rahimahullah ameleta hadithi hii kwa kile ambacho kinatilia nguvu katika madhhabi yake, na huyu madhhabi yake Imam Shafi radhiallahu anhu. Na hawa mwenye hii Sayyid Alawi al-Abbas yeye ni Maliki pamoja na mwenzake aliyosaidiana naye kufanya kazi ya Ibana, watu wawili wameshirikiana, wao ni dhehebu la Maliki. Basi anasema huyu faawrada al-musannif min al-khabari ma yu'ayyidu madhhabahu, madhhab al-Imam Shafi wa man tabi'ahu, na ambao wanamfuata Imam Shafi radhiallahu anhu. Vipi? Min anna riba, kwamba riba hii yasri fi jamii al-ashiya'i al-mat'uma, inakwenda katika vitu vyote vyenye kuliwa vyakula, sawaan kanat makilatan au mawzuna, sawa vitu vile vya kupimwa katika vipimo kama pishi na vibaba, au mawzunatan, au vinatiwa ndani ya mizani. Tupo. Wa annahu la yaktasiru ala al-anwa'i sita almutaqaddima kama madha, na kwamba hii riba hii haifupiliziki juu ya vile vyakula sita tu vile vilivyotajwa kwenye hadithi kule nyuma kule, vyakula sita ambayo iliyotangulia ile kutajwa, kama madha, kama ilivyopita. Idh, kwani annahu ja'ala al-illata fi riba atum au ju'il, ndio jaala kwamba amejalia illa katika riba atum ni chakula, kama fi hadha alhadith, kama katika hadithi. Waliannahu lama dhukira at-tamru wal-qamh au lama dhakara at-tamru wal-qamha, Mtume sallam zama alipokuwa ametaja tende na ngano, a'la anwa'i, hizi ndio sampuli za juu za chakula, anwa'i tuami, katika vyakula sampuli ya juu, tende na ngano ya qamh. Alafu akataja mwisho kabisa kule wal milh alladhi huwa adnao, ndio chakula cha chini kabisa. Hata zamani hapa mtu kama ataka chumvi, kama duka limefungwa, anaweza akachukua tu akachota, kisha akamwambia mwenyewe, nimekuja kuchukua kibaba au umechukua kisahani au kikombe, ni kitu cha chini akishughulishi. Ilivyokuwa waliannahu lamma dhakara tamr wal qamha ala anwa'i tuami, ilivyokuwa ametaja kwamba tende na ngano hizo za qamh kwamba ndio sampuli za juu za chakula, wal milh na milha, na hii milhi chumvi, alladhi huwa adnao, ndio sampuli ya chini ya chakula. Dalla imejulisha hiyo ala anna ma bainahuma dakhilu fi dhalika, kilichokuwa kiko katikati ya baina ya vitu viwili hivyo, vile vya juu vitukufu na hichi cha chini chumvi ndio cha chini kabisa, na vyakula vingine vinaingia kati navyo vimo katika mambo ya riba. Tumekusudia maneno yote haya. Kwa hivyo ile neno aliposema asma'u jaa dhalika bi sighati al-mudari Imekuja kwa tamko la mudhari liyadulla, lipate kujulisha ala annahu samia dhalika miraran, kwamba huyu Ma'mar bin Abdullah, Ma'mar bin Abdullah amemsikia Mtume sallam sana anazungumza kuhusu mambo hii riba chakula hiki, la maratan wahidatan, sio mara moja tu. Sasa anasema fiqhul hadithi kaunu riba la yahtasu bil ashyai sittati almadhkura faqat, riba haihusiani na vile vitu sita vilivyotajwa kwenye hadithi iliyopita kule, basi kwamba kule tu huko hakuna, bali yasri fi sairi almatumat, inakwenda katika vyakula vyote, hata thimari wal fawaki, mpaka katika matunda, thimar, matende na zabibu, wal fawaki, apple, manini haya, walbaquli na mboga hizi, wanahwiha, na mfano hivyo, sawaun kanat makilatan au mawzunatan, sawa ni vitu vya kupimwa vya kipimo au vya mizani, amla au havimo katika kail wala himo katika mizani, itaingia tu. Huwa kaulu Shafi'i fi jadidi, nayo ni kauli ya Imam Shafi'i ya jadidi kwamba chakula hata kama hakipimwi kwa mezani wala kwa kipimo, ndani riba ipo katika kauli jadidi. Wadhahaba jamaatun, wamekwenda jamaa ila anna al-illata, kwamba illa atumu maa al-kaili au alwazni, kwamba tumu chakula hichi inapatikana riba ikiwa imo katika kupimwa kwa kail, kwa pishi au kibaba au alwazni au katika wizani. Ina maana iko haimo katika vipimo hivi, hamna riba vyakula hivyo. Mfano kama mayai, mayai hayatui ndani ya mizani wala hayatui ndani ya pishi. Chakula si chakula, mayai chakula. Au kitu kingine nini? Mayai, mfano mayai na makomamanga hayatui ndani ya pishi wala hayatui ndani ya mizani. Fahamu? Utakuta hivyo. Haya, katika vitabu vya fiqh wanazungumzia hivyo. Sasa wadhahaba jamaatu ila anna lilata tumu ma al-kayl wal wazn, fakullu mat'umin makil, fakullu mat'umin makil au mawzun, kila chakula ambacho cha kail au cha wizani, yajri fihi riba, kupita ndani yake riba, itaingia riba. Baada kinatoa ndani ya kail au kinatoa ndani ya mizani, basi kina riba. Vipi ikiwa itakuwa kuna riba? Inabidi lazima vende mithlan bimithlin, sawaan bisawa. Tupo haya. Bikhilafi ma laysa bimakil wala bimawzun, kinyume na kile chakula kitui ndani ya kail wala kitui ndani ya wazni. Walau kana taama, hata kama kwamba ni chakula kimekuwa chakula. Wa huwa qawlu Sa'id ibn al-Musayyib, nayo ni kauli ya huyu tabi Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah. Wa Shafi fi al-qarib, na Imam Shafi kauli yake qadim. Wa qawlu Malik qarib minhu, na kauli ya Imam Malik karibu. Imam Shafi ina maana na kauli mbili, qadim na jadid. Jadid anasema bana, sawa chakula kinapimwa kwa wizani au kwa kail au havipimwi kwa vile riba imo, lakini kauli yake hii ni jadidi. Jadid ana kauli qadim, Imam Shafi na jadidi. Qadim alipokuwa kwa Iraki, aliporudi zake Misri, kuna kauli zake nyingine akazigeuza kutokana na bahthi yake na jitihadi yake, yakageuka mambo, akaona kwamba baadhi ya mambo akayafanya sahihi. Kuna kauli jadidi sasa ina nguvu, na kuna masala mengine kauli qadim ina nguvu. Kuna masala yamevuliwa kauli qadim ya mwanzo, lakini ina nguvu kuliko kauli jadidi. Yako masala yamevuliwa ndani ya kaida, imewekwa ndani ya fiqh. Naam. Kwa hivyo katika kauli yake jadidi hii kwamba chakula sawa kiwe kinapimwa kwenye mizani au kinapimwa kwenye kaili au hakipimwi katika vipimo vyote, baada ni chakula, watu wakiuziana lazima wauzane kwa mpango wa kufanana, mithla bimithli, sawa bisawa. Ikienda kwa kuzidiana itakuwa imeingia riba, hata kama ipimwe ndani ya wazni wala ndani ya kaili. Kauli yake jadidi. Kauli qadim anasema ikiwa chakula sio cha kupimwa katika kail wala katika wazni, kauli yake kadimu, nafaa kuuziana kwa njia ya kuzidiana, itakuwa hamna riba, maana itakuwa hamna riba ndani yake.
Alafu akasema kaunu ta'am la yubau bi ta'am illa bimithli yadan biyadin. Pia hadithi inatufahamisha kwamba chakula hakiuzwi kwa chakula kingine ila kwa mfano wake, tena mkono kwa mkono. Ndio maana huyu mama akamrudisha yule, kwa sababu kampa pishi ya qamh, alitaka shairi, kwa hivyo arudi na pishi ya shairi. Huyu kaja na pishi ya shairi na zaidi, ndio maana akamrudisha. Mfahamu? Alafu pia fiqh alhadithi inafahamisha bayanu anna jamia anwa'i tamri tutabaru jinsan wahidan. Hadithi hii imetuonesha kwamba tende sampuli zote zilizopatikana inaonyesha kwamba yote inahesabiwa ni jinsi moja, sio jinsi tofauti. Tende kuna ya ajwa, sijui kuna ya wapi, kuna ya wapi, yote ni sampuli moja. Asija mtu ana tende yake akasema hii tende yangu kubwa, unaona haba zake. Mwingine kaja na tende kama za ajwa ndogo, sema ndogo bwana, nje zako hizo zinaweza kutoka bei yangu haba moja tatu. Sasa mimi nikupa pishi moja hii, wewe unipe pishi tatu. Haiwezekani. Pishi moja hii, pishi moja hii. Kama unatenda na pishi, kama unatenda na wizani, kilo hii, kilo hii. Na
Lakini bei sitofautiana.
bei, ala wewe uko wapi katika haya mazungumzo? Ndio tunauziana tende kwa tende, mimi na wewe Sheikh Muhammad, umefahamu? Wewe umekuja na tende yako ya ajwa, mimi nimekuja na tende yangu nyingine kubwa. Sasa katika kuuziana kwetu si kama wewe umetoa pesa unataka tende yangu na mimi nimetoa pesa nataka tende. Tunauziana tende kwa tende. Ndio mazungumzo yote haya. Chakula kwa chakula. Umefahamu eh? Hii inababisha sana hii riba hii. Fahamu? Hii ni chakula. Kwa hivyo ilipokuwa tende yote imehesabiwa sampuli zote za tende kwamba ni jinsi moja. Kama binadamu, kuna watu wa China, kuna watu sijui wa Hindi, kuna watu sijui wa Kiafrika, kuna watu wote ni jinsi moja. Nani? Ni binadamu. Umefahamu eh? Kuna wanyama ngamia, kuna ngamia na nundu mbili na ngamia na nundu moja. Ngamia si ngamia, wote jinsi moja ngamia. Sasa ngamia, kuna ng'ombe wana nundu, kuna ng'ombe hana nundu. Wote jamii ng'ombe ng'ombe, bakara bakara basi. Sawa? Haya, sasa hapa hii tende hii ilipokuwa ni tende yote ni tamr. Basi ya mtu akija na tende aina gani, mwingine akaja na tende nyingine akasema hii yangu nzuri, nikikupa hii kibaba kimoja unipe baba vile, hakuna. Wanataka kuuziana. Watauziana, nimekuuzia tende yangu hii kibaba kimoja, tende yako kibaba kimoja. Na tumesema itakuwaje kuuziana huko? Nini kitakachojulisha kwamba nini thamani na nini muthman? Tunasema mara nyingi thamani itajulikana ni ile ambayo iliingia harufu ya ba. Mfahamu eh? Ndio thamani iliyoingia harufu ya ba. Bituka hadha bikadha, nimekuuzia tende yangu hii hapa kibaba kimoja, bitamri minindika, pia utamtajia bimuddin kwa kibaba kimoja. Sasa ile inaingia bikadha, ile bao ile harfu inaonyesha ile ni thamani na ile to mimi ndio muthman. Muthman kwa ufupi, kitu cha muthman kinatoka kwa yule muuzaji, na athaman thamani inatoka kwa mnunuzi. Tumefahamiana eh? Thamani kuna kitu thaman, athaman, na kuna kitu inaitwa almuthman. Thamani kitu gani? Thamani kitu anachotoa mnunuzi ndio thamani. Sasa sawa kwamba ananunua kitu kwa kutoa pesa au kama anauziana hivi chakula kwa chakula, anachotoa mnunuzi ndio athaman, anachotoa muuzaji ile ndio almuthman, kilichotoa thamani. Sawa eh? Sawa. Kwa hivyo alafu asema hadithi pia inatufahamisha bayanu anna man faala riba jahilan, kwamba yule aliyofanya riba hali ya kuwa ni mjinga hakujua, la yufsakhu bayuhu, bei yake haifsakhiwi, lianahu lam yarud fi alhadithi, lam yarid, haikuja katika hadithi annahu fusikha albay, kama bei ilifusakhiwa. Hadithi hii haikuja. Huyu kamwambia arudishe tu, kamwambia nini huyu? Huyu kamwambia ambia la tafal bihi. Ana mimi nasoma sio nini fiqh hadithi tunasoma tunafika hadithi nyingine. Anasema fa kaunu riba, hii hadithi iliyosoma itoa kaunu riba la yahtasu bil ashiya'i sittati madhkura faqat, Bal yasri fi sari matumat hatta thimar wal fawakih. Hii imesoma. Wadhahaba jam, alafu kaunu taam, kuwa kile chakula la yubau bi taamin illa bimithli yadan biyadihi, kwamba hakiuzwi chakula kwa chakula kingine isipokuwa mfano wake kwa mfano wake, tena yadan biyadin, mkono kwa mkono. Maadamu wauziana tende kwa tende, hata zikikhtalifiana anwa, lazima iwe mithlan bimithlin, tena yadan biyadin. Halafu akasema walau ikhtalafa jinsu ta'am, lakini walau ikhtalafa jinsu ta'am, japo kwamba imekhtalifiana ile jinsi ile chakula, lakini hadha adh-dhahiru almustafad lam yaqul bihi ahadun, hii anasema hakusema yoyote. Haithu anna alahadith sabiqa khassasat dhalika kama fi qawlihi fa idha ikhtalafat hadhihi alashya fabi'u kayfa shi'tum. Hadithi kule tumesema kule jinsi zikikhtalifiana uzeni namna mtakavyo. Mmoja anatoa ngano, mwingine anatoa mtama, mtauziana namna mtakavyo. Kile mtachokijua kwamba kiko juu kuliko mwenzake, mtu anaweza kumwambia mwenziwe, mimi nikikupa hii ngano, kama ngano iko juu kuliko mtama, nikikupa pishi moja hii, wewe nipe pishi mbili ya mtama. Inawezekana kwa sababu jinsi imekhtalifiana. Halafu pia hadithi hii inatuonyesha kwamba kaunul burri wa shairi sinfani, kwamba buru na shairi hizi ni sinfu sampuli mbili. Khilafan liman istadalla ala aksi dhalika, wengine wamesema hapana, hii ni sinfu moja tu, mbea moja yote kitu kimoja hichi, sinfu moja. Maana shair ni ngano na qamh na buru ni ngano, lakini sinfu tofauti, sinfu tofauti. Kama katika kusema sinfu, kama vile wenye kupewa zaka thamaniatul asnaf, mbea nane, nasema ndio sinfu. Wote ni watu wale, lakini wanatofautiana, huyu maskini, huyu fakiri, unafahamu eh? Huyu amil aliyefanya kazi ile zaka kuigawa na kuitumikia, huyu mkataba anaandika na bwana wake, huyu kasilimu kwa karibu, huyu mwenye deni, huyu kakatikiwa na safari, huyu yuko fi sabilillahi. Wote si binadamu wale, lakini wamekhtalifiana sifu tofauti, lakini naweza kusema jinsi moja. Sasa na hii ngano na buru na shairi zote ni ngano, lakini sinfu tofauti. Fahamu eh? Sasa kuna wengine wamesema hapana, hii yote sinfu moja hii, kama ukihesabu ni jinsi moja kwamba ni sinfu moja. Khilafan liman istadalla bihi ala aksi dhalik wa hum al-a'immatu Malik wal Layth wal Auza'i, wamesema hapana, hichi kitu kimoja hichi, sio sinfu mbili, ni sinfu moja tu. Wa khalafu fi dhalika jumhur ulama, wal khalifu hivyo ni jumhur ulama wamesema hapana, hizi ni sinfu mbili, lakini kinyume alivyosema Imam Malik na Layth na al-Auza'i. Auza'i ipo ndani madhehebu yetu ya Imam Shafi, al-Auza'i. Na jumhur waliosema kwamba hivi ni sifu mbili hizi, wametoa dalili katika hadithi ya Ubada kama takadam, tumepita nyuma, wa bima jaa min al-lafzi an Abi Daud wa ghairi, la basa bil burri bi shairi, hakuna ubaya kuuza burri kwa shairi. Wa shair akthar, na shairi kaiko nyingi, inaonyesha kwamba ni sifu tofauti. Itakuwaje shairi iwe zaidi? Mfahamu hadithi wa huma yadan biyadin, tena na vitu hivyo kapeana mkono kwa mkono, inaonyesha ni sifu mbili tofauti. Wallahi wanazuoni wakati mwingine wanazungusha tu akili. Sasa hawa tazama hadithi iko wazi hapa, inaonyesha kwamba ni sifu mbili tofauti, shair na buru. Lakini kuna wanasema hii ni sifu moja hao wengine. Fadalla ala anna alburra ghaira shairi, imejulisha hii kwamba bur sio shairi, kitu kingine. Haya, hii ni hadithi ya kuhusu chakula, taamu bitamu mithlan bimithlihi. Kwa hivyo chakula ila katika riba ipo katika vitu viwili, mzunguko wote. Alafu tumesema tutakuja kuzungumza tukiumaliza mlango huu, tulete kwa ikhtisari fiqh inatufahamisha vipi hii riba, ili tupate kuwa makini tuielewe. Hizi hadithi hizi zinakuchakachuliwa mpaka mtu wakati mwingine za kuchanganyikiwa, lakini uzuri kwenye hadithi, kwanza shika tafsiri, uifahamu hadithi tafsiri, jambo la kwanza. Jambo la pili, ufahamu na mafuhumu ya hadithi, na ndio haya tunayosoma tena hii fiqhul hadithi. Hadithi inatufahamisha nini? Umeona, hilo ndio muhimu. Kisha ukitaka kujua khilafu, sasa hiari yako utaingia ndani ya sheria, utazame huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Na Kwa sisi pia ni muhimu kujua dhehebu letu linasema nini. Naam. Alafu akasema hadithi nyingine hii, wa an Fadala, wa an Fadalata ibn Ubaid radiyallahu anhu, hadithi inatoka Fadala ibn Ubaid, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, qala, amesema ishtaraitu yawma Khaybara qiladatan bi 12 dinaran, siku ya Khaybar mimi ninunua kidani, mkufu. Kidani, mkufu. Kidani na mkufu kuna tofauti? Ndio hicho kitu kimoja. Haya, amenunua mkufu, amenunua kidani hicho anavaa mwanamke kifuani, eh? Tayib, kanunua nini siku ya Khaybar? Qiladatan, kidani au mkufu, bi 12 dinara, kwa dinari 12. To, maana kidani cha thamani, dhahabu kubwa hiyo. Fiha, lakini ndani ya kidani hicho dhahabun wa kharazun, kuna dhahabu na kharaz. Kharaz huyu bwana sijui kafasiri humu hakufasiri neno hili bwana, hakufasiri. Nitazama mimi alafu nimesahau kasema nitapita na lugha humu, hakufasiri. Kharaz ni kitu kingine hicho, sio dhahabu, imechanganywa kama kusema imetiwa dhahabu na marijani, mfahamu eh? Au dhahabu imetiwa na hii tanzanite labda, mfahamu eh? Kitu kingine katika vitu vya madini. Sasa dhahabu hiyo ina dhahabu na kharaz. Anasema fafasaltuha, nikapambanua sasa, nikaweka dhahabu mbali na ile kharaz nikaweka mbali, sawa. Fawajadtu fiha akthara min 12 dinara, nikaikuta hii dhahabu hii ina thamani zaidi ile dinari 12 nilizozitoa mimi, sawa. Na dinari ni pesa ya dhahabu, sikilizani vizuri. Dinari ni pesa ya dhahabu, nasema mara nyingi eh? Na dirham ni pesa ya fedha, tena kwa ni safi, sawa. Sasa alipoitoa akaitizama akaona ile dhahabu iliyokuwa imetiwa ndani ya kile kidani ikachanganywa na kharas, akakuta dhahabu imekuwa nyingi kuliko zile pesa alizotoa zile dinari 12. Tupo. Anasema fawajadtu fiha, baada ya kupambanua kama sema fawajadtu fiha, nikakuta ndani ya kile kidani akthara min 12 dinaran, zaidi ya pesa ndotoa mimi ya dinari 12 zaidi katika ile dhahabu. Fadhakatu dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam. Tazama watu wanachukua ihtiyata mambo utafuta uhalali. Watu wengine kama hivyo oh, nimepata bana. Yeye katafuta uhalali huyu bwana radhiallahu anhu. Anasema fadhakatu dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, nikalitaja ile kwa Mtume sallam. Faqala, akasema la tubau hatta tufsala, vitu kama hivi vikichanganyika dhahabu na kitu kingine msiuze, visiuzwe. La tubau, visiuzwe, maana haviuzwi hata tufsala. La tubau, haviuzwi, bil mudhari majhuli eh? La nafia yo, la tubau, la nafia, sio la ya nahia. La tubau, haviuzwi, mafahamu, illa nin hata tufsala, mpaka ipambanuliwe. La nafia, sio la nahia kukataza kwamba usiuze. Ingekuwa nafia, ingekuwa nahia, ingekuwa kuna sakna mwisho, la tuba, kisiuzwe hicho. Lakini la tubao, haviuzwi vitu kama hivyo, haviuzwi, mfahamu, ndio nafia, haviuzwi hata tufsala, mpaka vipambanuliwe. Kidani kama hivyo hakiuzwi mpaka kipambanuliwe. Kidani kama hicho kilichochanganywa dhahabu na kharaz hakiuzwi mpaka ipambanuliwe, dhahabu iwekwe mbali na kharaz iwekwe mbali, sawa. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea Imam Muslim. Tayib, hadithi hii ina maelezo marefu ndani, nimewacha mimi kuingia ndani Subul Salam kwa kuona kwamba kuna mariwaya napelekana huku na huku, tutazungushana. Sasa hapa tena kitabu hichi cha Ibana nasema amesema kuna riwaya mukhtalifa, kuna riwaya nyingine imeonyesha kwamba jamaa akatoa dinari 7, nyingine dinari 12, nyingine kanunua kwa dinari 12, nyingine Zote ni riwaya tofauti kwa mapokezi tofauti, nyingine dinari 12 pia. Kwa hivyo alafu asema aliposema yaumu Khaybar, yani yaumu fathi Khaybar, siku ilipogombolewa Khaybar, huyu bwana ndo kapata hii, na alikuwa mwaka 7 Hijiria. Ile fafasaltuha manake ay wada'tu kulla naw'in ala hiddati, kila kitu katika kile kidani nikifungua, dhahabu katenga mbali na ile kharaz nikaweka mbali. Anasema fiqh alhadith, hii fiqh alhadith inatufahamisha annahyu an bei dhahabi ma hu ghairi ma hu ghairuhu, kwamba imekatazwa kuuza dhahabu, ile dhahabu ikawa ina kitu kingine na huku ikawa inatoka dhahabu thamani mukabili wake inatoka dhahabu. Tusikizane vizuri, kinyume kwamba unakwenda kwa sonara unatoa pesa na pesa zetu hizi ndio hizi, unaenda kuchukua ile tofauti, unaenda kuchukua dhahabu imetiwa ndani na dhahabu, inatoa sijui pengine na vitu vingine hivi vya mapambo imechanganywa ndani ya ile cheni ile, Hali haina tabu kwa unatoa pesa, lakini una dhahabu kwa dhahabu, sasa dhahabu moja ikawa imechanganywa na kitu kingine, haya ndio katazo kwenye hadithi. Tumefahamiana? Sasa nasema annahyu an bei dhahabi ma hu ghairu, imekatazwa hadithi kuuza dhahabu ndani ya dhahabu ile mna kitu kingine kimechanganywa, kama hii kilada hii ndani yake kuna dhahabu na kuna kharas. Wakadhalika sairu ma yajri fi riba, hii basi na vitu vyote vinapita riba ndani yake. Mtu asifanye kama mtu anauza fedha kidani mfano au bangili, ikiwa ndani mna dots pengine za vitu vingine, pengine dhahabu au fedha imetiwa na vitu bwana vya almasi mathalan, kila mmoja na uwezo wake, au imetiwa lulu au imetiwa marjani au imetiwa vitu tofauti tofauti. Naam, bali yufassalu dhahabu mathalan liwahdihi wa yubau biwaznihi dhahaban, bali ile dhahabu itapambanuliwa, itolewe, itengwe, iuzwe peke yake kwa wazani wake wa dhahabu. Ikiwa nataka kuuziana dhahabu kwa dhahabu, tufahamiane vizuri eh? Ikiwa nataka kuuziana dhahabu kwa dhahabu eh? Wa yubau al-akharu bima arada, na kile kitu kingine atanunua mtu anachotaka. Kama anataka kununua kwa ile kharaz, anataka kuinunua huyu mnunuzi, atoe dhahabu anunue kharaz, atanunua. Au anaona atatoa pesa nyingine anunue, au atatoa kitu kingine, hiari yake. Lakini dhahabu ikichanganyika na kitu kingine lazima ipambanuliwe, itengwe mbali dhahabu na ile kharaz, kitu kingine iwe mbali, iuzwe dhahabu peke yake. Ikiwa inahusiana dhahabu kwa dhahabu, atoe dhahabu na yule atoe dhahabu. Na tutarudi kule kule, waznan biwaznin mithlan bimithli, tumesema kule. Hata mtu kama anauza vihuli hizi na huko anatoa, lazima ziende sawa sawa, zitiwe ndani ya vipimo. Alafu anasema kad ikhtalafa alulama fi dhalika ala suwarin, wanazuoni wametofautiana haya. Hii hadithi hapa faqala Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq rahimahumullah, wamesema wa manqulu an Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wao nao hii imepokewa kutoka kwa Sayyidina Umar ibn Khattab aidan vile vile maneno haya vipi, la yajuzu mithlu hadha albay hatta yufassalu yumayyiz, haisihi mfano wa bei kama hii, mtu anauza kidani, mfahamu eh? Ndio hadithi uko nayo sio? Kidani hichi ambacho ndani yake mna dhahabu na kharas, mpaka ipambanuliwe, sawaun kana qadru dhahabi mithlan alladhi ma hu shay'un aqalla au akthara, sawaun sawa sawa, kana qadru dhahabi, ndio ismu ya kana, imekuwa ile kiwango cha ile dhahabu cha ile muthman, cha ule muuzaji ule, mfahamu eh? Kwamba mithlan alladhi, mfano wa kile ambacho mahu alikuwa nayo huyu jamaa huyu mnunuzi, shay'un kitu mahu shay'un aqal, asema sawa'an kana qadru dhahabi mithlan alladhi mahu shay'un, make sawa sawa kiwango cha ile dhahabu mfano wake na kile ambacho kilichokuwa na kile kitu kilikuwa na ile dhahabu, aqalla au akthara. Manake hii dhahabu ikawa iko mfano dhahabu na kharas, hii dhahabu ikawa ni nyingi au ikawa ni kidogo, min adh-dhahabi alladhi huwa thaman, kuliko dhahabu ya yule ambayo ya mnunuzi ambayo ndio thaman. Hii ya huyu muuzaji huyu, sawa sawa dhahabu yake ikawa ni kingi Ni nyingi pamoja na kile kitu kilichokuwa nacho kile, maana dhahabu ilikuwa na kharazi. Sasa dhahabu hii sawa ikawa ni nyingi au kidogo pamoja na hichi kitu hicho, kuliko ya huyu mnunuzi ambayo ni thamani. Hapo haiwezekani kuuza, lazima ipambanuliwe, kutokana na kauli ya Imam Shafi na Ahmad na Ishaq rahmatullah alaihim, na ndio imepokewa kutoka kwa Khalifa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, lazima ipambanuliwe. Waqala Abu Hanifa wa Thauri rahimahumullah, hao wale wamesema yajuzu al-bay'u fi mithli hadhihi sura, inajuzu kuuza katika sura kama hii, idha kana dhahabu alladhi huwa thamanu akthar, dhahabu ikiwa thamani kwamba ni akthar. Na vipi? Manake vipi? Huyu jamaa huyu mwenye hichi kidani dhahabu yake na kile kitu chake kharazi ile ikawa haipiti dhahabu ya huyu mnunuzi ambaye ndio thamani. Hii thamani imekuwa kubwa kuliko vile. Hapa inajuzu kununua vitu kama hivi. Kwa sababu gani? Kwa kuifidia ile kitu kingine kilichoingia ndani ya ile dhahabu. Mafahamu eh? Imam Abu Hanifa na huyu Imam Thauri rahimahumullah wao wanasema hii inafaa lau ile thamani, maanake ile dhahabu anayotoa mnunuzi ikiwa naye anacho zaidi, na huyu muuzaji anauza dhahabu na kitu kingine kama hii kilada hii ambayo ilikuwa na dhahabu na kharaz, huyu mwenye kutoa thamani huyu ananunua hii kilada kama huyu tunamzungumza huyu sahaba huyu Fadhala, ana uwezo kununua kama ilikuwa pesa yake nini dhahabu yake nyingi, ana uwezo kununua kwa kauli ya Imamu Abu Hanifa na Imamu Thauri. Alafu akasema fa in kana thamanu musawiyan au anqas lam yajuz. Imamu Abu Hanifa na Imamu Thauri wanasema ikiwa thamani iko sawa sawa na ile dhahabu na kile kitu, na kile dhahabu na kile kitu yote imekuwa thamani imefika kama ni dinari 5, na huyu jamaa kuna anayo dinari 5 ni pesa ya dhahabu, na kule ile dhahabu imechanganywa dinari, lau ile dhahabu peke yake isingefika dinari 5, lakini pamoja na ile kharazi imekuwa dinari 5 mfano kama huo. Alafu naye jamaa kuna dinari 5, vipi anaweza kufanya bei kama hivi? Kwa kauli ya Imamu Abu Hanifa na Thauri anasema fa in kana thamanu musawiyan, ikiwa thamani iko sawa na ile kharaz na ile dhahabu ile, au anqas, au imekuwa imepungua, lam yajuz, haijuzu kufanya bei hapa, kwa kauli ya Imamu Abu Hanifa na huyo Imamu Thauri. Waqala Malik, Imam Malik anasema mithlu Abi Hanifa, mfano kama Imam Abu Hanifa, ila mpaka kusema annahu hadd al-kathrati bi thuluthain, mpaka fika hadi ya kathra wingi ule ya thuluthu mbili. Thuluthu mbili, thuluthu mbili inatoka kwa nani? Kwa huyu jamaa mwenye thamani. Mwenye thamani anaweza kanunua ile. Hadithi imekusha hapo. Kwa hivyo tumefahamu ndani ya hadithi, mtu akitaka kuuza dhahabu, dhahabu ile ikawa imechanganyika na kitu kingine, hadithi inatufahamisha kutoka shakani moja kwa moja vitu vipambanuliwe, ndio ilivyotueleza hadithi. Kisha hii khilafu kama tulivyosikia, mtu apambanue mbali ikiwa anataka kuuziana dhahabu kwa dhahabu, maneno yote ikiwa anataka kuuziana dhahabu kwa dhahabu, itengwe dhahabu peke yake, huyu mwenye thamani ya dhahabu sasa anunue nene dhahabu anataka kununua, itakwenda kipimo kile alichotaja Mtume sasa, waznan biwazni nini, mithlan bimithlin, sawaan bisawa. Naam, na ikiwa anataka kununua ile dhahabu kwa kitu kingine, basi nafaa, haina haja yote haya, hata bila kuipambanua ile, atanunua ile dhahabu pamoja na ile kharaz bila ya kunini kupambanua kiasi gani, kiasi basi atoa kama si dhahabu, ana kitu kingine atanunua, hamna tabu. Tayeb, haya ndio mafhumu ya hadithi hii. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum yuhibbu wa yarda. Hadithi huu mlango huu na mlango mkubwa.